Kwa muda sasa wanawake katika kaunti hii ya Garissa hawakuenzi kujifungua hospitalini kutokana na kukumbatia tamaduni za kijamii.
Most of the mothers don't prefer to be examined or even delivered by men. There are times your hands are tied, the medical officer there, the medical officer in turn is a man. Mostly who are they prefer to be conducted, the deliveries to be conducted by men. And maybe that is one of the reasons that makes them to go to privates or even deliver at home.
Kaunti ya Garissa imeorodhesha idadi kubwa ya kina mama waliopoteza maisha yao kwa kukosa huduma za afya. Ila kuna wale ambao bado hawajabadilisha mienendo.
Sina shida chochote nimepata, nilikuwa mzuri tu.
Hata hivyo, taswira imebadilika tangu kuasisiwa kwa mpango wa kutolewa kwa huduma za kujifungua bila malipo kwa kina mama katika hospitali za umma. Wengi wanaacha kujifungua nyumbani na hata wakunga kuwapa ushauri baadhi yao kupata huduma zaidi hospitalini.
Ile ngumu mtoto atoke vizuri na ilete kwa hospitali na ipigia nini ambulance simu, tunasaidiwa.
Ijapokuwa ni zuri, hakukosekani doa. Hospitali hii ya rufaa ina vitanda 34 pekee, huku idadi ya kina mama wanaojifungua usiku na mchana ikiwa takribani 15. Na bado kivuli cha tamaduni kinaandama mpango huu.
Maybe we have a case scenario where a mother has to undergo cesarean section, but getting consent, it has to be consulting the whole community. So it's a big challenge to us as the health workers.
Kando na hayo, upungufu wa dawa hospitalini ni miongoni mwa changamoto zinazokumba utoaji huduma hizo kwa kina mama. Zaidi, bado kuna vikwazo vya kidini na kijamii. Kulingana na wakunga ni kuwa wanawake hawa hawajaruhusiwa kuongezewa damu hospitalini.
They cannot be transfused with a foreign blood which is not theirs. And definitely you cannot retransfuse someone with his or her own blood. If it was possible, we will have done it to save life. But the community have attitude towards transfusion. There are those who accept it, but a bigger percentage, you have to talk to them, maybe do some bit of counseling, convince them for them to be transfused. So most of them don't prefer to be transfused.
Wadau wa afya katika kaunti hii wanashikilia kuwa kando na kuimarisha hadhi ya hospitali katika eneo hili na kuwekeza kwa vifaa, hamasisho ni muhimu kuhusu uboreshaji huduma kadhaa hospitalini zikiwemo kupokea damu wakati wa dharura. Eunice Omolo, QTV.